Cha kabla ya mchezo cha makocha na wanahabari. Na mbele yenu tunaye kocha Vivier Bahati wa Biashara, wenyeji wa mchezo wa kesho Biashara United dhidi ya Young Africans utakaofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba saa 10 kamili jioni. Naam, nimkaribishe mwalimu. Mwalimu, karibu na waeleze wanahabari maandalizi yenu kiujumla yakoje kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Niki asante, nashukuru. Tuwe salamu kwa waandishi wote. Naona leo watu wako wengi, nafikiri ni ajili mechi ya Yanga. Kwa sisi maandalizi ni mazuri. Kama watu tumekuja nao kwenye maandalizi ya mechi ya Yanga, tunajua huku level ya Yanga, tunajua wanachokihitaji, tunajua kitu tumejiandaa, na imani kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri kwetu ili tuone tunakwenda wapi.
Naam. Naruhusu.
Ni kweli sehemu tulipo tunaifahamu. Sehemu Yanga wapo tunafahamu, tunajua wanachokihitaji, tunajua ubora wanao msimu huu, tunajua ubora wa wachezaji, quality wanazo. Kikubwa kwetu ni kwamba tulichokiandaa kitakuja uwanjani. Lazima kije, ajili tumekiandaa vizuri na imani kwamba ukicheza na timu kama Yanga kwa style tunafikia kwa wanatafuta alama chache kwenda kutafuta ubingwa, huwa watakuwa kama watu wanashambulia, na ukiwa unashambulia ni lazima uache nafasi sehemu zako. Tutajaribu sisi kujilinda kama tuna mpira, ila tukiupata mpira kama hawezi kujilinda na wenyewe, basi tutafanikisha mambo yetu.
Mwalimu, mwenendo wako umekuwa si wa kupanga.
Sio mzuri hapa nyuma, tumepoteza mechi za kufuatana nyingi. Siwezi kusema kama kuna shida, isipokuwa tu kuna kama kwenye mpira kuna mambo yanatokea. Kuna mambo yanatokea sana watu wanacheza. Kuna style mimi nahitaji watu wacheze, tunajaribu kuifikia, ila sometimes tunafika uwanjani watu wanapotea. Hicho ni kawaida kwenye mpira. Mtu hawezi kuwa vizuri kila siku. Kwa kweli ni kitu chenye kinaturudisha uwanjani tufanye mazoezi, ndio maana sababu tunasema mpira lazima tucheze mechi, tuone makosa, turudi uwanjani. Ni kitu kikubwa kwetu. Tumeona tuliko tunatoka, tumeona makosa yetu, tunaona tunakwenda. Mechi zinabaki ni chache, tunajua tunatafuta nini ili tuone kama tutaokoa timu kwenye ipo kwenda sehemu nzuri.
Watu wa Mara ni kama wameanza kukata tamaa kutokana na hali halisi. Unawaambiaje kuelekea mchezo wa kesho?
Hiyo hali mimi naielewa kila mtu akitazama hali yenye ipo lazima mwenye ana uvumilivu atakata tamaa. Hiyo ni kawaida. Ila kwa mtu mwenye ana uvumilivu lazima hakikisha anasubiria mpaka siku ya mwisho. Kwa sisi wenye tuna uvumilivu tunasubiria mpaka mwisho wa ligi ndio tutaamini chenye kitatokea, ila mpaka leo tunaamini kwamba tutafanya kazi nzuri. Kwa wenyewe kama watu wa Mara tunajua wanapenda timu yao, kikubwa tu ni kuwaomba wavumilie. Wavumilie, wakumbuke kama timu imeanza aje na inakwenda wapi na inahitaji nini. Na imani kwamba tunahitaji support yao ili tuone kama tutafanya kazi nzuri. Sisi tulikuja kwenye timu tuliamini na tulikubali kwamba tunakuja kuokoa timu ili ibaki sehemu salama. Na mpaka sasa tunaona kama uwezo tunao wa kuokoa timu ende sehemu ibaki sehemu nzuri.
Naam.
Sawa, mwalimu, mnakutana na timu ambayo statistically wanaongoza ndio wamefunga mabao mengi sana kwenye ligi kuu msimu huu. Wana mchezaji ambaye kwa sasa hivi ana magoli mengi pia, magoli 13. Pengine kuna mpango mkakati kwa ajili ya kumfanya pengine Mayele na wenzake ambao wametoka kushinda goli 4 mechi iliyopita.
Hatukuja kucheza na Mayele sisi, tunacheza na Yanga. Mayele mchezaji wa Yanga, na sio kile mechi anafunga. Kuna mechi zenye afungi na yeye, wengine wanafunga. So ukicheza na Mayele unakuwa unapoteza akili yako bure. Sasa hatukuja kupoteza akili sisi, hatuchezi na Mayele, tunacheza na Yanga. Ndio kitu kikubwa hicho.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Mwalimu, michezo ya Biashara United ambayo ilikuwa inatumia.
Swali la uwanja mimi siwezi kubali. Mchezaji mwenye anajua mpira anacheza kwenye uwanja wa aina yoyote. Kama tumepata matokeo CCM Kirumba, tukakosa matokeo Nyamagana, siwezi kubali. Kuna mechi ya Nyamagana ilikuwa nzuri, tulipata matokeo. Sasa kama tumeshindwa sio ajili ya uwanja, tumeshindwa tu, tukubali tumeshindwa. Na mimi binafsi nimekubali tumeshindwa mechi hizo, mechi ya Dodoma tumetoka draw, mechi ya Mtibwa tumeshindwa, mechi ya Namungo. Siwezi kulilia uwanja. Nasema tumeshindwa kama team, na imani kama tunakwenda kucheza mechi CCM Kirumba, sio eti ilikuwa ni uwanja tumepata matokeo. Ni uwanja tunakwenda kucheza, timu zote mbili zinatumia uwanja mmoja. Sasa ni imani kwamba tukiwa vizuri uwanjani, sio shida ya uwanja, tutapata matokeo. Tunahitaji kuwa vizuri sisi, kama style sisi tunahitaji kucheza, sisi tuicheze kitu tunahitaji, ili na imani kwamba tutapata matokeo.
Sawa. Nasi.
Kwanza nishukuru kunipa pole kwa matokeo. Kikubwa tu nikwambie kwamba Chibada mechi ya Yanga hawezi kucheza. Hawezi kucheza, mchezaji akuja kwa mkopo.
Ila niseme tu kwamba sioni sababu mtu ulimtoa kwa mkopo ni kijana wako afu unamkataza kucheza mechi yako. Ina maana hujiamini na wewe. Huyo mfumo wa kusema unamtoa mtu kwa mkopo usicheze mechi yako, mimi na imani watu wangeacha. Unapomtoa ni mchezaji kijana, unakwenda apate experience, arudi kwako. Sasa atarudi vipi kwako kuja kutoka timu kubwa wewe mechi kubwa kucheza? Sasa hiyo hali inakuwa sio pressure. Chibada hana, hawezi kucheza, wenye wapo, wengine watacheza na imani mechi itakuwa nzuri kwetu.
Pengine ungetamani nini sasa kwenye hicho ambacho umekizungumza? Unatamani kama timu zingekuwa zinawaruhusu tu vijana kama hao wanakuja kupata uzoefu wacheze mechi kubwa.
Ni kweli kama timu ingekuwa inamruhusu kijana wake kucheza, ina maana kama umemtoa kwa mkopo ili awe vizuri huko, kesho arudi. Ila ukitazama mfumo huo, unaona kama akienda kwa mkopo hatarajiwi kurudi kwenye timu yake. Hawezi kurudi. Atarudi aje timu inahitaji kwenda mfano kimataifa, huyu mchezaji hana experience ya mechi kubwa. Ina maana usikumtumia. Sasa huyo mfumo kama viongozi wangeuacha. Ni mfumo wa kizamani. Hata Uingereza leo wana hayo mambo wameruhusu. Unatoka kwa mkopo, mechi yako unacheza. Kama mfano mwepesi, kuna Barcelona walimtoa kwa mkopo nani Coutinho. Alipokwenda Bayern anacheza mechi yao waliwafunga. Walitamani arudi nyumbani. Sasa mwache mtu acheze ili utizame kiwango chake arudi nyumbani. Sasa unapomtoa kwa mkopo anakwenda sehemu mechi yako achezi. Huyu mtu hawezi kurudi kwako. Haukuona ubora wake. Na imani kama viongozi wa Yanga hawezi kuona wanatazama mechi za Biashara kwenye TV. Ila inakuwa kama Chibada angecheza mechi ya Yanga, ilikuwa ni mechi Chibada kuonekana kama mtoto wao. Sasa huwezi kumuona mtoto wako anacheza. Sasa umemtoa kwa mkopo, ni bora wamwache acheze au wamruhusu nenda moja kwa moja ili mtu ajijue kesho naye awe vizuri. Sasa viongozi waache hiyo hali ya hivyo. Unapomtoa kijana mwache, mruhusu acheze mechi yako ili uone kiwango chake kinafikia.
Asante.
Habari ya saizi, kwa majina anaitwa Omari Chibada, ni mchezaji wa Biashara na nimekuja kuwakilisha wachezaji wenzangu. Mimi nachotaka kusema, sisi tumejipanga vizuri kwa mchezo wa kesho na tupo vizuri, timamu wa mwili, kila kitu yani. Kesho sisi tutaishangaza ligi kuu ya Tanzania kwa matokeo tutayopata. Sina mengi zaidi hayo, asanteni.
Niruhusu maswali mawili tu kwa nahodha, mawili tu.
Omar Chibada, ukiangalia klabu ya Biashara ambao kwa kiasi kikubwa wachezaji waliocheza msimu uliopita ni wale wale, wameongezeka wachache, lakini mwaka huu matokeo yamekuwa mabaya zaidi. Pengine ninyi kama wachezaji wa timu ya Biashara, ni kitu gani kinawasibu zaidi?
Hamna, unajua katika mpira huwezi kila siku ukafanya vizuri au kila siku ukafanya vibaya. Kuna muda inatokea unafanya vizuri, kuna muda inatokea unafanya vibaya. Sisi tunaamini ni mpito tu. Mechi zijazo mtaona na mtatuuliza tena kama hivi.
Chibada, umesema kwamba kesho mtaishangaza ligi kwa ujumla. Mnaoenda kucheza nao ndo wanataraji kuwa mabingwa kutokana na performance yao. Kitu gani kinawapa confidence ya namna hii?
Kwa sababu tumejiandaa. Unajua mpira ukijiandaa vizuri unakuwa unajiamini, na sisi tunajiamini kwamba kesho tunaweza tukafanya jambo. Unaweza ukawa umeutawala mpira na bado ukaja ukafungwa. Yaani kufungwa na kushinda ni vitu viwili wanasema tofauti, lakini tukifungwa tutaamini wao watakuwa wamejiandaa zaidi vizuri kushinda sisi.
Nasi.
Sawa. Chibada, mwalimu amesema kwamba kesho hautocheza mchezo dhidi ya Yanga. Kwanza wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unatamani kucheza dhidi ya Yanga, timu yako ya zamani, lakini kutokucheza kwako pengine inakuathiri kiasi gani?
Inaniathiri kwa sababu ile ni timu ambayo mwenyewe nataka kwa sababu mimi umenitoa kwa mkopo. Lazima nicheze nao ili mradi wanione kwamba kijana wao nimeimprove au bado niko pale pale. Kwa hiyo naathirika kwa upande fulani.
Lakini unatamani sana kesho ungetamani ucheze.
Iko wazi.
Asante.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertise.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.